Kwa hiyo namuita mjumbe wa Dodoma yule, uje ufanye haraka, uje. Niko Dar, wasiliana na wenzako watakwambia niko wapi, ili tupate ubwabwa, tule ubwabwa, ili tupate msiba mzito, rest in peace Oktoba 7. Kilichotokea Bukoba, nilipofika tu nyumbani tukasikia rest in peace. Maana yake inawakilisha upande wa bunge kwa rest in peace Mr. Radio. Sasa tunataka au ninataka na uje na Dar ili tuwakilishe kile kiti, tupate rest in peace kwa kile kiti.
Nipo Dar, nipo Dar, nipo kupiga mapigo yale ya Farao. Bwana amenituma kupiga mapigo yale ya Farao. Sikimbii kwenda nje ya nchi, mtakimbia nyinyi na mabosi zenu. Subirini, nimewaambia mkiona ishara ya Yona tafuteni pasipoti. Ninavyoondoka huku lazima kuwe na rest in peace. Nipo Dar, nipo Dar kwa sababu tunapambana katika roho na Mr. Joker. Kila anapopambana anashindwa, kila anapopambana anashindwa, amejifanya mbishi mjeuri. Kwa hiyo mbingu inapotangaza kwamba nimeshinda na ushindi upo kwa mjumbe wa agano, naambiwa nenda, kazi imeisha. Kinachofuatia huku ni rest in peace. Lakini kimwili sasa, katika mazingira ya kimwili ndio utasikia sijui fulani kafanya nini, sijui nini kinatokea. Natoka Morogoro kuja Dar kwa namba ile ile, kwa tiketi ile ile namba 44, namba 44 ile ile. Nipo Dar, nipo Dar, nipo kupiga mapigo yale ya Farao.
Sasa basi, kwa sababu waliokuwa walio Dar, sawa, watekaji walio Dar wananifuatilia sana na kazi ya Mungu inaonekana kuwashinda, sawa, maana inatakiwa Oktoba tupate rest in peace kwenye hizi namba 4 hizi, tupate kigogo mmoja afe ili tule ubwabwa Oktoba 7. Sasa watekaji inaonekana wameshindwa. Sasa ninawatangazia kwamba niko Dar ili wewe mjumbe wa sumu, wewe mjumbe, wewe mtekaji na muuaji uliyepewa kibali kutoka Dodoma, sawa, uje Dar na kibali chako, uje tena uchukue tena na wenzako na wenzio tena, sawa, kwa sababu hawa watekaji wa Dar hawajavaa sare, hawana sare, hawana utambulisho wowote, sawa. Nataka wewe ule wa Dodoma, wewe unayekujaga na kibali na sare, sawa, kama ulivyofanya Bukoba kule, sawa, njoo Dar, sawa, uende uwachukue watekaji wenzio, mvae sare, mje na magari na bunduki ili mfanye utiisho kama mliofanya pale Kyaka Bukoba, pale Kyaka stendi pale, sawa, ili alafu muone utiisho wa Mungu, sawa, ili tupate rest in peace nyingine katika hizi namba 4 zilizobaki, sawa, ili tuwe ubwabwa Oktoba 7. Nimesema haina haisi ya kukosa, mtu asikose, sawa. Msiba huu ni wa kusherekea, yaani mtu asikose. Kwa hiyo wewe muuaji ambaye umepewa kibali kutoka Dodoma, mjumbe wa sumu, sawa, mimi tayari niko Dar, sasa nakuita na wewe uje, maana hawa walioko huku, watekaji walioko huku wanazurura zurura tu, sawa, nakutaka na wewe uje, sawa, amen, uje na wewe kutoka huko, uje uwasaidie wenzio hawa. Wapo kama 200 hivyo wamewekwa, wako kila mahali barabarani kote na kutembea wamejazwa, mpaka kwenye mastendi ya daladala hawapo. Lakini ole wake atakayegusa hii ngozi. Mungu amewahurumia sana, na ndio maana mnakuwa mko salama. Nimekwambia ninatembea na mauti, ninatembea na mauti. Kama waliokuwa wanamfuata Elia Wale majeshi yaliokuwa yanamfuata Elia, yalituma kumfuata Elia mlimani, yalivyokuwa akiisha yakiteketea kwa moto. Elia anashusha moto unateketeza askari wote na jeshi lote. Sawa. Ndivyo hivyo mimi na mimi natembea na mauti. Kwa hiyo kushindwa kwako na kurudi, maana yake Mungu amekupa nafasi ya kuwa hai. Vinginevyo kama waliokuwa Bukoba kule walishindwa kunigusa ngozi yangu na wananiona yule pale, lakini kunigusa wakashindwa kunigusa ngozi, kunigusa. Na mlioko hapa mnahangaika na mnaona mnaniona, lakini hamwezi kunigusa. Sawa? Maana yake ni Mungu anaota. Maana yake mimi nimeivaa mauti. Yaani utaponigusa na nguvu zako, unakuja na utiisho wako, maana yake unataka kushindana na malaika wanaonizunguka. Yaani upanga ule, upanga unaonizunguka ule, unaozunguka kama feni, unaozunguka kama feni. Yaani hii mita ngapi upanga ule unaozunguka kama feni, feni ambao uko mbele yangu mita ngapi unaozunguka kama feni, maana yake unataka kushindana nao. Utadondoka mzima mzima, utakufa mzima mzima. Na ndio maana ili pasiwepo na utiisho au pasiwepo na habari ya kutisha au pasiwepo na taharuki ya watu kufa kwa sababu wameenda kumteka nabii, ndio maana Mungu anawaacha mnaishia mbali, mnaishia mbali. Sijui kama hiyo panga mnaliona au nyinyi mnaona nini, lakini mnaishia mbali. Sawa? Mungu ametengeneza hivyo ili msije mkafa, mje mfe kwa njia msizojua wenyewe huko huko, kama ni ajali, kama ni nini, kama ni nini, kama ni kuona wenyewe kwa wenyewe, mkafie huko, ili msije mkafie mbele yangu. Na ndio maana Mungu anawasukumia huko. Sawa, hizo ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo namuita mjumbe wa Dodoma yule, uje ufanye haraka, uje. Niko Dar. Wasiliana na wenzako watakwambia niko wapi, ili tupate ubwabwa, tule ubwabwa, ili tupate msiba mzito, rest in peace, Oktoba 7. Kilichotokea Bukoba, nilipofika tu nyumbani tukasikia rest in peace. Maana yake inawakilisha upande wa bunge kwa rest in peace Mr. Radio. Sasa tunataka au ninataka na uje na Dar ili tuwakilishe kile kiti, tupate rest in peace kwa kile kiti.
Bwana amenituma kupiga mapigo yale ya Farao. Mambo yote yako kiroho, mambo yapo kiroho. Amen. Kwa hiyo vita vyetu si juu ya damu na nyama. Yale mapigo ambayo Musa alimpiga Farao yalikuwa katika damu na nyama, sawa. Na mwisho wa siku tukaona kilichotokea kwa Farao. Kwa hiyo Bwana ananituma kuendeleza kupiga mapigo, mapigo juu ya waovu, mapigo juu ya watekaji, mapigo juu ya wanaowatuma, mapigo juu ya waovu. Bwana ananituma kila mahali. Kwa niko Dar, naendelea kupiga mapigo yale ya Musa aliyokuwa akimpiga Farao. Sawa. Lakini mapigo haya si katika damu na nyama, bali katika roho, ambapo wewe huelewi. Sawa. Nikimaliza mapigo, nikamaliza kupiga mapigo, naenda ambapo Bwana ameniagiza sehemu nyingine, na kwenye naenda kupiga tena mapigo mengine. Sawa. Kwa hiyo nikimaliza kupiga mapigo, ninavyoondoka huku lazima kuwe na rest in peace, kwa sababu tunapambana katika roho na Mr. Joker. Kila anapopambana anashindwa, kila anapopambana anashindwa, amejifanya mbishi mjeuri. Kwa hiyo mbingu inapotangaza kwamba nimeshinda na ushindi upo kwa mjumbe wa agano, naambiwa nenda, kazi imeisha. Kinachofuatia huku ni rest in peace. Lakini kimwili sasa, Katika mazingira ya kimwili ndio utasikia sijui fulani kafanya nini, sijui nini kimetokea, sijui nani katumwa kufanya nini. Nimekujulisha kwamba niko Dar, sawa. Na mapigo ya Farao, ya Musa kwa Farao yanaendelea sasa hivi. Kama mapigo hayo yangekuwa yanaendelea katika damu na nyama, ndipo ungesadiki kwamba Nabii Musa yupo. Kwa sababu hauamini, kwa sababu huyaoni, yapo katika damu, yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikasema hivi, hamtapata ishara yoyote mnayoitafuta kwa Nabii Musa ya miujiza isipokuwa ile ya Yona, na inakuja, inakuja. Ole wako, ni nani atakayesimama mbele ya mjumbe mnayemfurahia? Ule mjumbe mnayemfurahia, mnayemngojea, atakapoonekana, naye atakayesimama? Nani atakayesimama? Nani atakayesimama? Yule mjumbe mnayemfurahia ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Maana nyota mnaiona, mnaifurahia, lakini mkiambiwa ndio yule, mnarudi nyuma. Mlifikiri nyota inavyowaka, inavyong'aa, kwamba atakuwa ni mtu mkubwa sana na maarufu sana, ndio mwenye hiyo nyota, ndio ambaye Mungu amemkusudia. Umechemka. Kwa hiyo niko hapa, mapigo yanaendelea. Sitakufunulia siri au sitakwambia siri mapigo hayo yanapigwaje au yanafanyikaje, ila au kila pigo ni nini, sawa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, sawa. Kila unapoona mvua inanyesha, hilo ni pigo. Katika macho ya damu na nyama unaiona ni mvua, lakini si mvua, ni pigo. Kila unapoona mvua inanyesha, hilo ndio, hayo ndio mapigo ambayo Mungu anayapiga. Kimwili utaona ni mvua na utapuuzia na utadharau, lakini kiroho ni mapigo ya kutosha. Na ndio maana yake nimekuja na wingu jeupe na wingu la moto kwa ajili ya kuachilia mapigo juu ya Farao, kwa ajili ya mapigo, kwa ajili ya kuachia, kwa ajili ya kuwaachia wana wa Israeli, kwa ajili ya kuikomboa Israeli kwenda Kanaani, kwa ajili ya kukomboa mji mpya, kwa ajili ya kuikomboa Tanzania mpya, kwa ajili ya kuleta Tanzania mpya. Kwa ndipo kwa ajili ya mapigo. Sikutangazia hapa wala siji kutangazia kwamba leo naenda sehemu fulani kesho naenda sehemu fulani. Ila ninapokwenda wanajua na wanaona. Sawa. Tufuatane hivyo hivyo nyuma nyuma kama mkia wa kenge. Tufuatane hivyo hivyo. Tufuatane hivyo nyuma nyuma. Ila jua tu kwamba aliyekutuma rest in peace. Kama hutabadilika wewe unayetumwa wewe unayetumwa kama jini kuua watu. Wewe una leseni ya kuua watu wewe. Sawa. Unatumwa kama jini kuua watu. Unajifanya wewe ndio mtu wa roho. Sawa. Bosi wako huko, ukisikia rest in peace kwa bosi wako, tafuta passport, mimi nakwambia. Na mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Nimeshasikia wachungaji wengi wamekimbia nje ya nchi kwa sababu ya utekaji. Mimi niko hapa. Sikimbii kwenda nje ya nchi, maana mimi ndo Tanzania mpya. Nitakapokimbia maana yake nimeshindwa kuleta Tanzania mpya. Mimi ndio Tanzania mpya. Kwa mimi ndio mapigo, mimi ndio mauti. Mimi ndio sanduku la agano. Kwa hiyo niko hapa. Sikimbii kwenda nje ya nchi. Mtakimbia nyinyi na mabosi zenu. Subirini. Nimewaambia mkiona ishara ya Yona, tafuteni pasipoti. Na kama unabisha au unakuja kucomment kutukana ili kuwapumbaza watu, upo kwenye misheni hiyo. Kwa hiyo ukiona naongea unakuja kucomment kuwatia watu ujinga. Eti akuteke nani, nani akuteke, au mnaowateka wana nini? Si mnafuata nyota za watu nyie? Si mnateka watu kuwatoa kafara nyie? Kwani mlivyochukua nyota 2005 ikakombolewa 2015, sasa hizi mnarudi tena kuitafuta tena? Nitawanyoosha. Mimi ndio Musa, nimetumwa kuwanyoosha na nitawanyoosha. Mtaiona nguvu ya Mungu Nguvu ya Musa mtaiona. Hawa ambao washughuliki, hawajui chochote, hawawezi kuelewa wala hawawezi kuamini, lakini nyinyi mnayetumwa kama majini mnajua nguvu mnayokutana nayo hapa. Si mnasema kila mtu tukipanga kumteka tunamteka, hata huyu mchungaji wa aina gani tukitaka kumteka tunamteka, mbona huyu hatumuoni, mbona huyu haeleweki? Hivyo hivyo haeleweki. Kila unayetumwa kuja kuua, maana yake umechimba shimo la mauti, itakurudia wewe mwenyewe na hautatoka. Ukiona ishara ya Yona, hata kama utapanda ndege, hata kama utapanda ndege, ile nguvu ulikuwa unaitumia hapa kunifuatilia ndio hiyo itatumika kufuatilia. Tuone kama wewe utapona. Kipimo kile kile mnachopima hapa kitakapopimwa kwenu, tuone kama mnaweza kushindana nacho. Naendelea na mapigo. Nikinyanyua mguu, Bwana akisema kazi imeisha, nyanyua mguu, ujue kuna rest in peace. Fanyeni mapema. Mabosi wenu hawatawasaidia. Kama vile hawajui siku yao ya kufa, ndivyo itakavyokuwa ajali yao itakavyowapata. Maana kama unajua kama watakufa au wana ajali, basi wataiambia mauti usiniue. Sawa. Utamwambia aliyeshika upanga, mimi ni Mungu, usiniue. Upo. Nimekwambia hivi, kwa njia zisizojulikana unapigwa kwa njia isiyojulikana. Kama wewe unavyoteka watu kwa njia isiyojulikana na unajiita hujulikani, basi hivyo hivyo na mauti itakuja kwako kwa njia isiyojulikana. Na mapigo yanatoka kwa mjumbe wa agano, ndio anayetoa mapigo, yanakufuata. Mimi kazi yangu ni kuomba tu na kuamrisha. Jeshi la Mungu linafanya kazi. Kama vile unavyoomba, unavyotuma majini, mapepo yakishindwa, unaamua kutuma watu. Ndio hivyo hivyo utakavyonyooshwa. Ndivyo hivyo utakavyonyooshwa. Si mnasema hamjulikaniki nyinyi? Tutajua tu kama hamjulikaniki. Ole wako ole ishara ya Yona, ndipo utajua. Sasa hivi Ulaya uko wanalalamika haki, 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 haki. Watu wanadai haki zao, Ulaya wanalalamika. Sasa hiyo huko kwa Ulaya huko. Ulaya si wanasema watu wanatekwa, wanauawa, wanataka haki sijui nini nini, na hakuna kinachoendelea. Sasa hiyo hiyo Ulaya hiyo itakuja kuwatetea nyinyi watekaji. Hiyo hiyo kibao kitakaporudi kwenu itakuja kuwatetea na nyinyi, na hakuna kuokoa. Huo ni upanga umekwishaamriwa, upanga ulioandikwa haki na kweli upo mikononi mwa nabii, mjumbe wa agano, ndiye anayezunguka nao, anayetembea nao. Endelea kumfuatilia, maana mauti yako i karibu, inakujia.